Mimi kwa sababu nilidhani ni moyo mzuri wa mtu kunisupport kwenye kazi yangu, na mimi nikafanya, na ni boss anajaribu kunionyesha njia na mimi nikafata. Haijalishi nilikuwa nimegombana na nani, isipokuwa naangalia yule mtu ambaye anakuja kwangu kwa namna ya pekee, nashukuru. Lakini nilikuwa nafanya show za mziki mnene mpaka kwa 500,000. Naombeni niweke wazi, 500,000 kwa mtoto wa kike na kwa msanii wa kike haitoshi. Nadhani watu hapa mnanielewa. Brandi ni ngumu nyinyi. 500,000 haitoshi. 500,000 niweke hivi, nywele ukiangalia ni shilingi ngapi? Ni 500,000 hii? Au hii nywele ukiangalia ni 200,000, 300,000? Nenda pale kwa Jonijo kaulize. Haya itatosha nini hiyo kunifanya mimi nipendeze kutoka juu mpaka chini? Lakini nilifanya, nilizunguka mimi sehemu na sehemu na sehemu kama kichaa. Unajua maana ya Ruby wewe? Brandi ya Ruby nilipopewa na marehemu Ruge Mutahaba haikuwa kwa ajili ya kuja kuimba kwe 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 kwenye visingeli singeli tu kila siku. At least mjue mtu yuko kwenye mstari gani, ujue unamsaidia kwenye mstari gani. Lakini hatudharau, ni kwa vile kila mtu ana namna amejitengenezea image yake na brandi yake. Kuna mtu amejitengeneza katika brand ya hip hop, kuna mtu amejitengeneza katika brand ya taarab. Ni miziki yote ni kazi, singeli sawa. Lakini nilikuwa nafanya yote yale kwa sababu I never wanted to disappoint Boss Majizo. Leo naongea hapa kwa sababu nimeficha mengi. Baba, nimekuwa nikikutafuta unisupport, nimekuwa nikikufuata nikikwambia nina albamu yangu. Una kazi tu ya kuniambia na kuunganisha na huyu na yule na yule na yule. Hamna chochote kinachofanyika. Na kuomba tukutane, hakuna chochote kinachofanyika. Nimeshakutana na wewe sana, sio ofisini kwako, sio popote. Mambo ambayo naletewa mimi ni rushwa za ngono. Acha leo niongee. Acha leo niongee. Nishawahi kufungiwa ofisini mimi, kuna fingerprint, naambiwa usitoke. Kisa tu upwiru. Kwa nini? Acha leo niongee. Na haya yote na mpaka hivi vyote najua na kula kula kona nyingi za mimi sio mtu wa kunipa kona kona za kunisupport, kwa sababu hata mimi niliwahi kukusupport. Hata mimi niliwahi kufanya kazi zako bila kuangalia price tag yangu. Nilikuwa naangalia hicho kila 500,000 tu cha maandalizi. Lakini leo hii mimi nina jambo langu ambalo ni la msingi. Na wewe ni mtu ambaye you've been there. Wewe ni bosi, tunakuheshimu kwa sababu una njia. Sasa iweje mimi leo hii ninapokufuata unisaidie, unaniona mimi kama sijui kitu gani, kisa tu Dodoma ulitaka show nikakunyima? Nimefanya show mimi Serengeti Festival Dodoma, sijui nimesahau ile show inaitwaje. Dodoma. Niko na watu ni mashahidi. Na tena ilikuwa public uzuri. Ashamanga alikuja kukutoa wewe. Umekuja unaning'ang'ania mimi kunihug, huku unanong'oneza sikioni mwangu unaelekea Bambalaga. Watu walioenda na wewe Bambalaga that day kama wanajua wanajua. Watakuwa wananielewa nini naongea. Iweje nikusingizie? Mimi siwezi nikakurupuka tu, ila leo nimeongea kwa sababu nimeona peji yako imeniposti kitu alichokiposti Madi. Na akamalizia kwa kuandika kwamba asije akawa hayupo tena, ndio mkasema kwamba haya na nyinyi kiko wapi mmedandia posti ya mtu na mna hela, unaona kabisa kicha. Wewe ni bosi na hiki kitu ni cha kwako, tunafahamu. Mimi naongea hapa, siongei tu kwa siongei na wafanyakazi wako, naongea na wewe leo hii. Leo ni wewe kwa sababu.